Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo tumeipokea hivi punde kutoka serikalini katika ile Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kuna watu wametumbuliwa humo tayari, na hii ni kufuatia maagizo ya Rais Daktari John Pombe Magufuli aliyoyatoa hiyo jana kuhusiana na ishu ya maabara corona, mara mbuzi amepimwa anakutwa na corona na nini. Asikiliza nikupe taarifa. Taarifa hii imetolewa na Catherine Sungura, yeye ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya Rais, Idara Kuu ya Afya. Imeandikwa uchunguzi wa mwenendo wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Dar es Salaam. Kufuatia hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya tarehe 3 Mei 2020 wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria, ambapo pia alibainisha changamoto za utendaji wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amechukua hatua zifuatazo. 1. Amemwelekeza Katibu Mkuu Afya kuwasimamisha kazi mara moja mkurugenzi wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Dr. Nyambura anaitwa Nyambura Moremi na Bwana Jacobo Lusekelo, meneja udhibiti wa ubora, ili kupisha uchunguzi. 2. Mheshimiwa Waziri ameunda kamati ya wataalamu wabobezi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, ikiwamo mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za COVID-19. Kamati hiyo itaongozwa na Profesa Eligius Lyamuya kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, na ina wajumbe wafuatao. Moja, kuna Profesa Saidi Abud kutoka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili MUHAS. Halafu mbili, yuko Profesa Gabriel Shirima kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela. Tatu, kuna Profesa Steven Mshana kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Bugando. Halafu nne, kuna Profesa Ludovic Kazwala kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Halafu tano, kuna Profesa huyu kuna Dr. Thomas Marandu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Sita, kuna Dr. Mabula Akasubi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Halafu saba, kuna Dr. Dastan Hipoliti Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA ndiko anakotokea. Alafu nane, kuna B Viola Msangi, mtaalamu wa maabara mstaafu, na tisa kuna Bwana Jaffa Sufi, mtaalamu wa maabara mstaafu. Kamati hii itaanza kazi mara moja na itatakiwa kuwasilisha taarifa yao kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kabla ya tarehe 13 Mei 2020. Sambamba na uchunguzi wa kamati hii, shughuli za upimaji wa sampuli katika maabara hii zinaendelea. Hii imetolewa na Catherine Sungura, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali, Idara Kuu ya Afya. Hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia hivi punde, ikieleza hatua ambazo zimeshaanza kuchukuliwa na waziri mwenye dhamana ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo awali ambaye amechukua maamuzi ya kuwasimamisha kazi mara moja mkurugenzi wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Dr. Nyambura Moremi na Bwana Jacobo Lusekelo, meneja udhibiti wa ubora, ili kupisha uchunguzi. Na hii inakuja kufuatia maagizo aliyotoa Rais Daktari John Pombe Magufuli akimwagiza waziri mpya wa Katiba na Sheria Daktari Mwigulu Nchemba kwenda kuchunguza, kushirikiana na wizara na mamlaka nyingine kuhakikisha nini kinatokea. Kwa nini maabara bwana haitoi majibu ya uhakika? Kwa sababu linawekwa papai linatoa majibu kwamba lina corona, mbuzi naye ana corona. Itakuwa vizuri tukajikumbusha sehemu ya hotuba aliyoitoa Rais Daktari John Pombe Magufuli hiyo jana, swala ambalo limepelekea watu hao wawili kutumbuliwa kama sio kusimamishwa. Huyu hapa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli akieleza baadhi ya changamoto zilizokutwa huko kwenye maabara.
Waziri, nimekuapisha leo, itabidi mkafanye uchunguzi wa masuala fulani kwenye hii National Referral Laboratory, laboratory ya kitaifa ya Tanzania iliyokuwa inahusika Kupima corona kuna controversial nyingi ambazo ni za ajabu. Tuliona walikuwa wanatoa matokeo tu positive, positive, positive mara nyingi. Nilizungumza na vyombo vya ulinzi na usalama hapa siku ile na nikatoa maelekezo kwamba hebu nendeni mkacheki hivi vipimo vikoje, hivyo vifaa vikoje. Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri. Wanaweza wakatumika watu, vinaweza vikatumika hivyo vifaa, lakini pia inaweza ikawa ni sabotage tu, kwa sababu hii ni vita. Ninamshukuru sana katibu mkuu mpya Profesa Mchembe, wameenda na kufanya mambo yafuatayo kwa kutumia na vyombo vyetu pia. Tulichukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sample ya oili kwa mfano iliyotoka kwa gari tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30, male. Ile ilileta negative. Tulipopeleka sample ya fenesi ambalo tuliipa jina la Sara Samuel miaka 45, female, matokeo yake yalikuwa unconclusive. Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege kware, imekuwa positive. Tumepeleka sungura ikawa determinant. Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaja ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi kamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swab, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje.
Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili. Kwa hiyo kuna watu kutokana na extrapolation ya hizi information nilizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona, na inawezekana wengine wakafa kwa hofu. Papai lile lipo halijafa, lipo tu linaiva. Mbuzi yule yupo tu wala hajafa. Fenesi lile lipo, labda lije lioze tu baadaye ya muda wake, lakini yale ni positive na vitu vingine. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania, msiwe na hofu, na hasa kwa wale ambao bado hawajachoka hata hajaumia. Kwa nini uwe na hofu? Bwana, mafua yamekuwepo, ila haya ni mafua ambayo yako advanced, nayo yatapita. Lakini kile kitendo cha kukuta hata papai la kula nalo lina corona mule ndani, wala si kwa ganda kwa juu, kwa sababu zile sample zingechukuliwa kwa juu, wangesema labda aliyeligusa ana corona, lakini wametoa with specifications kabisa vizuri, wakachoma ndani mle, wakaingiza kile kiswapu. Wangeweza wakasema huyu mbuzi labda alishikwa akaingiwa ndani na mtu akampa corona, lakini mbuzi awe na corona, fenesi liwe na corona, papai liwe na corona, ndege kama kwale awe na corona, ni lazima pawe na maswali mengi ya kujiuliza sisi kama Watanzania, lakini na dunia na Afrika nzima lazima ijiulize vizuri katika tatizo hili la ugonjwa, kwamba kuna kitu fulani ambacho inawezekana hakijaeleweka kwa Watanzania na kwa wanasayansi, lakini inawezekana hata duniani hawajakielewa. Lakini natoa wito kwa wale wanaotumia vifaa hivi hasa katika Afrika, wachukue sample za wanyama, wachukue sample hata za kitu kichochote, hata liukuta, hata mjusi, wachukue anything, watakuja kuprove haya ninayoyazungumza. Mimi ni mwanasayansi, ninajua ninachokizungumza, na kazi hizi zimefanywa na watu ambao they are really qualified. Kwa hiyo narudia kuwaeleza Watanzania, bado tuko kwenye elementary stage, tusipaniki, tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi, tusitishane.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.